Sisi Rotary International kama wadau wa maendeleo tunaona kwamba kuna umuhimu wa kuwaelimisha jamii ili iweze kujitoa sehemu ambazo zinaona uhitaji. Sio lazima kusubiria serikali ifanye kila kitu, kwa sababu kuna mahitaji mengi ambayo jamii yenyewe au wananchi wenyewe wanaweza wakajitokeza na wakaweza wakasaidia. Kwa mfano eneo hili hapa katika shule hii ya awali hapa Sherimatunda, jengo hili lilikuwa katika hali ambayo sio nzuri, na hivyo wanafunzi walikuwa pia wanapata shida wakati wa kusoma kwa sababu hao watoto ni wadogo. Jengo lilikuwa halina ceiling board na lilikuwa halina madirisha mazuri, hayapitishi hewa. Kwa hiyo tuliweza kushirikiana na Rotary Club of Windsor 1918 iliyoko kule nchini Canada na shirika la Sasco, tukaweza kufanya renovation hii ya haya madarasa mawili pamoja na ofisi ya walimu. Ni matumaini yetu kwamba tutaendelea kushirikiana na shule hizi za awali kwa sababu focus yetu katika kusaidia elimu tunabezi sana kwenye hizi shule za awali, kwa sababu kwenye hizi shule za awali ndio unaweza ukamjenga mtoto akaja kuwa mtu maarufu huko mbeleni. Sio lazima kuja kumpa mtoto au mwanafunzi asomee kwenye darasa ambalo lina tiles au AC akishakuwa amefika chuo kikuu, hiyo haitamsaidia. Natakiwa tumjenge vizuri kuanzia huku mwanzo na kumpa vifaa vya kujifunzia. Na sisi hapa shuleni tumeahidi kwamba sisi kama Rotary tutatoa kompyuta kwa ajili ya watoto kwenye somo la TEHAMA ili wasiwe wanachora tu kwenye madaftari au wanasoma kwa nadharia, kwa sababu kuna wengine wanamaliza mpaka form 4 unakuta hawajui hata keyboard imekaaje. Ningetoa ushauri kwa wanajamii wengine na NGO ambazo pia zina uwezo wa kukusanya nguvu zao kwa ajili ya kuleta mabadiliko sehemu yoyote walipo, tofauti na ile zana ya kusema kwamba tusubirie hapa serikali ifanye hiki, serikali ifanye hiki, kwa sababu jamii ni sisi, naona na watoto wanao tuna, na hizi especially kwenye upande wa maendeleo na upande wa shule wanaoathirika zaidi, tusipojali sisi wenyewe na kuisubiria serikali, ni watoto wetu, ni watoto wa ndugu zetu. Kwa hiyo nitoe wito na kwa jamii nzima na kwa mashirika binafsi yajitokeze kwa ajili ya kusaidia hizi taasisi za awali. Tunaamini kwamba serikali ina nafasi yake katika kufanya miradi mikubwa ya maendeleo ya kijamii, lakini pia sisi kama wadau wa maendeleo binafsi kama Rotary na NGOs tofauti tofauti tuna sehemu zetu. Ni aibu kukaa sehemu ambayo unakuta uko karibu na jirani na shule ambayo haina choo na haina darasa ambalo ni la kiwango, wakati wewe unaweza ukashawishi wenzako au matajiri wenzako au taasisi za watu binafsi unazofanyia nazo kazi ili kuleta mabadiliko katika hilo eneo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.